Ah. Ah. Shikamoo mzee. Au labda nipende kusema mjomba wa mpenzi wangu.
Jana, usinitanie, hii sio nyumba ya starehe wala sio nyumba ya wageni.
Mjomba tafadhali, usimkemee Faisal kama mtoto mdogo. Huyu ni rafiki yangu mimi, na sio rafiki tu, ni rafiki yangu wa karibu.
Rafiki yako au mwanaume unayemleta humu ndani kama mume? Hivyo wewe Amanda, kwa nini unakosa heshima kiasi hicho?
Utajua mwenyewe.
Amanda, umeamka salama?
Salama mjomba. Kwani kuna tatizo?
Tatizo lipo. Hayo mavazi ni ya kuendea wapi?
Humu humu ndani tu mjomba, kwani kuna mgeni?
Hakuna mgeni, lakini haya sio mavazi yenye heshima. Sio mavazi ambayo anastahili kuvaa binti ambaye amelelewa katika maadili yaliyokuwa bora. Unatakiwa kubadilika.
Oh. Mm. Mm.
Sasa ulikuwa unaogopa nini kuingia?
Ah, si unajua hapa ni ukweni. Kwa hiyo kabla ya kuja lazima ujipange kwanza, si unajua?
Eti ukweni. Sasa ukweni vitu gani? Mambo hayaendi hivyo siku hizi mpenzi wangu.
Ah. Ah. Shikamoo mzee. Au labda nipende kusema mjomba wa mpenzi wangu.
Jana, usinitanie, hii sio nyumba ya starehe wala sio nyumba ya wageni.
Mjomba tafadhali, usimkemee Faisal kama mtoto mdogo. Huyu ni rafiki yangu mimi, na sio rafiki tu, ni rafiki yangu wa karibu.
Rafiki yako au mwanaume unayemleta humu ndani kama mume? Hivyo wewe Amanda, kwa nini unakosa heshima kiasi hicho?
Utajua mwenyewe.
Wewe unahisi kama unachokifanya ni tabia nzuri, lakini sio jambo la msingi ambalo linaweza kumpendeza mtu yoyote. Nasubiri mama yako aje, nitamuelezea kila kitu ambacho unakifanya. Jinga wewe. Dada, mwanao leo amenikera sana. Alichofanya mimi sijapenda kabisa.
Nini tena Nguza? Una imani hata na watoto wadogo?
Huyu mtoto anavuka mipaka. Leo amemleta tena mwanaume ndani.
Na wewe ni nani unaingilia mambo ya Amanda? Au wewe ni nani labda umpangie kitu cha kufanya?
Dada, mimi ni mjomba wake. Ninaheshimu heshima ya familia yetu. Hivyo ninayo haki ya kumkanya pale ambapo anakuwa anakosea.
Amanda, Mjomba wako noma sana. Ananichukulia mimi kama adui.
Faisal bwana, achana huyo mjomba, wala hata sikusumbue kichwa. Mimi nitaongea naye vizuri.
Sawa. Wazee wa zamani hawana kazi. Wakiona vijana tunafanikiwa wanachukia. Why?
Heshima gani? Dunia imebadilika. Nguza, hebu acha watoto waishi maisha yao.
Ukisema hivyo unakosea. Huyu ni mtoto. Neno lako linahitajika ili kumkanya. Tabia anayoionyesha sio nzuri na haipendezi katika jamii.
Sasa Nguza kakaangu, ulitaka nifanye nini labda? Nimpige?
Wewe kama mzazi unayo haki ya kutoa neno ambalo litatusaidia kufanya malezi. Hivi unafikiri tunapomwacha hivi nini kinatokea baadaye?
Faisal, nakupenda.
Nakupenda pia.
Asante.
Unajua nikwambie kitu? Kuna wakati huwa nakaa najiuliza, hivi ulichelewea wapi?
Hata siamini kama najiulizaga.
Mara nyingi huwa nafikiria sana hichi kitu, na ninaamini wewe ndio ndoto zangu kwa sasa. Huwa nafurahia sana mapenzi yako na ninajihisi kama niko kwenye dunia nyingine kabisa. Kiukweli umefunzwa na umefunzika.
Ndio uniweke karibu yako sasa, ili usije ukakosa mapenzi unafurahia.
Karibu.
Mwache achezee hisia zake. Amekuwa yule.
Sawa, lakini mimi sijapendezwa na kile ambacho anakifanya, kwa sababu ni aibu kwenye familia yetu.
Hapa ushafeli. Mimi sinakwambia.
Sijafeli.
Sio ndio maana nakukatalia, unakwambia urudie rudie.
Sio kurudia, waniletea malembo mengine ambayo sijamwekea. Sawa.
Sasa unaweka hata ukweli ya pembeni.
Wapi huko?
Si unaona?
Haya, cheza tuone sasa hizo. Zamu yako.
Kwa sababu nimekuja ngumu eh?
Aka, zamu yako.
Haya.
Kabla sijakosea heshima, nataka jambo moja lieleweke. Hii nyumba sio gesti wala nyumba ya starehe.
Unaongea na mimi, unaongea na nani?
Naongea na wewe kwa mara ya mwisho. Usirudi kwenye nyumba hii bila idhini ya familia.
Nguza, huyu mtoto ni mgeni wangu, hajakufuata wewe. Kwa nini unamkosesha amani?
Mimi simkoseshi amani, ila matendo yake ndio yanasababisha yeye akose amani. Kwa nini anakuwa na matendo yasiyostahili?
Anamkosea nani heshima? Anafanya yake kwa faida yake yeye mwenyewe. Huyu anayekosea heshima ni nani?
Dada, mimi mara zote nimekuwa nikizungumza, huyu kijana hana adabu na anapokuja hapa ndani anakuja bila adabu. Sasa kwa nini mimi nishindwe kumwambia mambo ambayo anayafanya?
Nasema waache watoto wafanye mambo yao. Wao mwenyewe ndio wanajikosesha amani kwa kuwafuatilia. Hebu waache kwanza, ni nini?
Yaani mama, afadhali uongee kabisa, maana humu ndani sina amani. Yaani kila ninachokifanya kwa mjomba mimi naonekana kama nakosea. Alafu kinachonishangaza hapa sio kwake, kama vipi aende zake kwake bwana.
Unaona sasa? Leo navunjiwa heshima mbele yako na unashindwa hata kusema jambo lolote. Hivi haya mambo unayoyafanya unaona yanapendeza?
Binafsi siridhishwi na haya unayoyafanya. Unaondoka, lakini nataka ukirudi hapa ujue kwamba hii ni nyumba ambayo inayostahili heshima. Sio unakuja kama mjinga mjinga na mpuuzi.
Kula chuma hiyo. Mama, bye.
Haya mwanangu.
Wewe cheka tu. Dawa yako inachemka na ipo siku utajua ni kwa sababu gani nasema haya maneno.
Faisal, ukipata muda wa kuja karibu tena.
Dada, wewe ndio unampa kichwa. Kwa nini unampa kichwa? Mtu anafanya mambo ambayo hayastahili.
Hana utoto wote na anachokifanya anakijua. Wewe mwenyewe ndio unajikosesha nafsi yako iwe na amani kwa kukaa unafuatilia mambo ya watoto.
Sawa, mimi sinafuatilia mambo yasinihusu. Maana mimi huyu Amanda hanihusu. Na wakati mimi ni mjomba wake. Anapofanya ujinga mimi nikae kimya nishindwe kutetea yale maovu ambayo anayafanya, si ndio hivyo? Mimi sikubaliani na hichi kitu na sitokubaliana nacho hata kidogo. Sawa.
Hebu waache, fanya yako.
Nisikilize.
Mbona tu sina habari.
Leo ndio hiyo mara yako na mwisho kuingia kwenye hii nyumba. Vinginevyo mimi na wewe tutakorofishana.
Mjomba, naomba nikushauri kitu kimoja. Na hii ni kwa niaba ya faida yako wewe pia. Acha kuwa na wivu. Wakati wako umeshaisha kitambo sana. Sio muda wa kutufuata.
Unasemaje wewe kijana?
Baby, mtu wenzetu bwana, usijichoshe na maneno ya wazee haya.
Nguza, unataka kuondoka? Sawa, we nenda. Hii nyumba haitaki watu wanaopinga maendeleo.
Maendeleo gani dada yangu? Haya ni maangamizi. Unampeleka mtoto kwenye moto.
Huo moto unaosema wewe, mimi ndio mama yake niliyemzaa. Najua nini kinamfaa.
Ukitaka kuambiwa ya maneno lazima useme mke wangu uko wapi, nimekufuata mpaka nyumbani leo. Sasa mimi waga kwenye maisha yangu waga sipendi kusumbuliwa. Baby, mlango umeniletea za kuleta yamekukuta honey. I sweet my heart, my kuch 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 Dutch. I to be to the here, I to be baby.
Nimeshakuja mwenzio, nataka uko wapi? Nataka kuoa mke wa pili tu kuoa. Nataka kuolewa mke wa pili mama we. I come to this to the here here Kalembo. Hey baby, oh.
Hivi ni chizi, una akili kweli?
Sasa utakuja kunumiza. Sasa sunana mimi taratibu taratibu.
Hivi Faisal.
Yema. Ah, masomo. Eh?
Hivi Faisal leo una akili kweli?
Jamani, kuna shida gani? Ndio maana nimekuja kukuona baby, nyonga mkali ya miguu yangu.
Hivi Faisal leo katika akili zako kweli umefikiria kabla hujafanya hicho ulichokifanya?
Sasa kwani kuna shida gani mimi kuja kukuona baby? Shida iko wapi?
Kijua ningemsikiliza mjomba Faisal, ukuwa mwanaume sahihi katika maisha yangu. Unajua kabisa mjomba wangu hakupendi, mamangu anakuheshimu. Basi ni muda ambao ulifikiri ilibidi ujitengeneze, basi wakonvinsi wazazi wangu wakupende, lakini unazidi kuharibu Faisal.
Yaani sasa mimi nikwambie baby, kasiri yako kamoja. Kama mjomba wako na wewe lile tumbo kaweka kama mfuko wa chenchi angekaaga vizuri vizuri. Ungeshangaa hadi na yeye anatia mimba. Ningemuoa mpaka yeye.
Faisal, unajua hunidhalilishi tu mimi.
Nani?
Mama anakupenda, mama anajisikiaje?
Ai.
Mama yangu atakuchukuliaje wewe? Hivi unadhani kuna siku mama yangu atakuja tena kuheshimu baada ya kuona upo katika hali kama hii?
Mama huyo.
Nini sasa? Mnawapa faida majirani. Vitu vya kuongelea ndani mnaongelea nje.
Ongea mama.
Ndani? Mama unazungumzia ndani? Ndani nikaongea na nani? Kwenye nyumba ya nani huyo aingie mama? Siwezi.
Faisal, naomba uondoke.
Hai. Alafu nilikuwa nimekaa hapa nikajua labda wewe mama kidogo na akili, kumbe na mwenyewe mnala.
Naomba uondoke nimesema.
Hakuna shida. Alafu nikwambie kitu moja. Unajua cha ukweli huwa kinasema. Kama ungechelewa kumzaa huyu na hivi na wewe umekaa kama mlembo mlembo, ningekutia mimba na wewe. Eti ningekutia mimba, ningekuoa paka wewe. Bahati.
Nilisema nini? Nafikiri mnakumbuka nilisema nini.
Umekuja mjomba. Tumbo kama mfuko wa chenchi umerudi. Karibu.
Hayo ndio yale nilikuwa nikiyaonya. Kwa sasa nafikiri wote mtakuwa mnanielewa nilikuwa nikimaanisha nini. Na hayo mnayoyaona hapo ndio matunda ya kile ambacho mlikuwa mkikipanda. Sawa.
Hamna kitu. Mimi nawashangaa na kwa kama mjai kuishi Cuba. Kumwaga mke wangu hakuna shida. Sasa hapa ngoja nikupige kale kabusu kamusho kanaitwa mgando kuna kanakuja. Oho, umeona sasa? Haya, bye. Nitakuja baby. I come to note to the quick quick. I to this to the here. To flinquence my heart. Hapa. Bye.
Haya si ndio mapenzi uliokuwa unayataka wewe? Na mimi nikakupa support kwa sababu ni mtu uliokuwa unampenda. Leo imekuwa machozi, kilio. Halafu nawapa faida majirani. Kesho mimi nipite wapi? Sura yangu niiweke wapi? Majirani wote wako masikio nje saizi wanatusikiliza sisi tu hapa ndani. Umesababisha mpaka nakosana na kaka yangu. Mpaka nakosana na kaka yangu, tunajibishana majibu yasiokuwa na faida kwa sababu yenu nyie. Namuona kaka yangu hana maana, hafai, ananipa ushauri wa maana lakini naupuuza kwa sababu yenu nyie. Leo nalia. Sio ni maana kulia. Twende ndani.